Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Ndugu zangu, darsa zetu za mzunguko katika misikiti Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, zimeanza tena na tunamwomba Allah zisikose. Wala taj'al musibatana fi dinina au wala taj'al musiba fi dinina. Nabii Allah Isa alikuwa akiomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu usitupe msiba katika dini. Msiba katika dini ni kuwa na mapungufu ya viwango vya amali. Darasa zilikuwepo mara zinaanza kumisi. Ulikuwa ukisali kablia baadia, sasa hivi umeacha. Hiyo ndo wala taj'al musibatina fi dinina. Kwa hiyo kupungua kwa dini ni msiba mkubwa. Kwa hiyo insha Allah narju min Allah, tunataraji kwa Mungu, tunarajaa matumaini kwamba hazitosimama, kwa sababu tumeelezwa innamal a'malu binniyat, amali yoyote ile ni nia tu, penye nia pana njia. Zimeanza Jumatatu, Jumanne, leo ni Jumatano, tuko hapa. Na siku ya mwisho ambayo nilikuja na hata sikumbuki nilizungumzia nini. Nafikiri kama tulizungumzia Masiha Dajjal. Na darasa letu hili mara nyingi linazungukwa na historia za manabii. Sasa leo nashindwa hata kuelewa tushike uzi upi, tuizungumzie jamii, maana jamii nayo ina yake mengi sana. Tukigusa sekta ya jamii, mimi, wewe, yule hatoki. Ndani ya jamii humo, jamii ina matatizo leo ya kukatana vipenzi, ndugu, jamaa, hilo ni tatizo. Lakini jamii pia leo ina mmomonyoko wa maadili mkubwa. Maadili yamezidi kuharibika, hasatan fi asrina hadha, hasa zama zetu hizi. Na kwa nini jamii imeharibika? Kwa sababu hapo kale kulikuwa kuna jilun samaa, leo kuna jinun basari. Zamani kulikuwa kuna kizazi kipya cha kusikia sikia, lakini leo kuna jilun jayidun jadidun, kizazi kipya basari, Cha kuona. Leo mtoto wa leo humfundishi kitu na humdanganyi kitu. Ukitizama katika social media kunahamasishwa Salama Condoms. Kama unampenda usione so, zungumza naye. Kama unampenda utamlinda, tumia Salama Condoms. Ni mazungumzo ya sawa, tahadhari ya afya, lakini na watoto wanasikia habari hizi, na si kusikia, wanaona. Moyo unaharibika katika njia kuu nne bila istimaa. Moyo ukisikia maneno kupitia masikio, yale maneno husafiri, yanakuja kuufisidi moyo au kuuharibu moyo. Kuna ala nne, kuna alati nne zinauharibu moyo. Ala ya mwanzo kusikia. Watoto wa zamani walikuwa wakisikia qaulan karima, maneno ya heshima, maneno ya usawa, maneno ya busara. Ndio maana hata ukitaka kuzungumza, mazungumzo yako unayagawa. Kuna mazungumzo ya watu wazima, kuna lugha za kuzungumza na watoto, kuna baadhi ya mambo fulani fulani ilikuwa zamani yanasema usiku, lakini leo watoto husikilizishwa mambo yasiyofaa. Na moyo unaharibika kwa kutizama, nadhar, mushahadat. Wanasema ulama, kuna umuhimu sisi ifrighi alwaqti, an nakuna mu'takifan fi almasajid, almakthu fi almasjid mumkin 3 ayyam au 40 yawma au 4 shuhur naqdan lillahi jalla jalal. Kuna umuhimu sisi zama hizi, zama za ufisadi, sisi kufungamana, kutenga muda, kutenga wakati, kujificha pahala kama ngome yetu, tukawa murabitin, tukawa tunatahasara ala al-iman, kwa sababu mazingira ya nje ni mazingira ya ngozi. Mazingira ya ngozi ukipita. Mimi zamani nilikuwa nikiendesha roli, katika lile roli nikapata tenda ya kubeba ngozi za mbuzi na kondoo na ng'ombe. Basi ukipishana na dereva mwenzio anakucheka, anakwambia yahe, umekosa kazi mpaka unabeba kidonda, kwamba ngozi jifa ina harufu mbaya. Na yale mazingira ya ngozi ukipita utaguswa guswa, basi na wewe tahamakia utanuka tu mazingira yale. Kwa hiyo mazingira ya nje, kuhifadhi moyo si jambo kubwa, si jambo dogo, hakuna huko nje huko eti unataka kutengeneza upate qalbun au qalban salima, never. Huko nje kuna fisidi moyo. Allah anasema ili nyoyo zihifadhike, kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa kul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Hifadhini macho, nyoyo zipate usalama. Basi mimi natoka nje, naamua kuhifadhi macho ili moyo wangu upate kutengenezeka. Sasa ndo nahifadhi macho, unapita hivi, lakini tahamaka ukipita jalalani unakuta Salama Condom ishafunguliwa, ishatumika, hawana haya, angalau kwenda kuitupa chooni imekuwa tabu, tupa jalalani. Kuna kitu kinaitwa dhikrayat ukiwa bashar, hisiyat, hasais. Kuna hisia ukiona uwezi kupuuza, tashwish, inakuja fikra, hey, aisee, imekuwa kubwa, imekuwa hivi. Inakuja fikra sasa, sijui ilitumika saa ngapi, Sijui ilikuwa wapi, sijui ni kwenye kichochoro hiki, pale pale tu. Kwa sababu miongoni mwa njia nne zenye kuharibu moyo, ikiwa kusikiliza, ikiwa kuzungumza, ikiwa kutizama, hata dhikrayat, hata kufikiri kuna haribu moyo sana. Ndio maana Muislamu abadan hatakiwi kufikiri mabaya, pia ni maasi. Yani maasi pia usiyawaze. Ufikiri fikra si ibada. Sayyidina Ali alikuwa akisifiwa na Dhiraru bin Dhamlat al-Kinani mbele ya Muawiya radhiyallahu, asema kana wallahi ghazira al-abra tawil al-fikra yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsa yujibu min al-libasi ma qasur wa min at-ta'ami ma jashub. Alikuwa sema ghazirul abra tawil al-mada tawil al-fikra, alikuwa fikra zake za mbali, akiwaza mambo makubwa makubwa ya kiakhira akhira. Mmoja anasema idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akiwa na fikra njema utamkuta atakuwa na mazingatio makubwa katika mambo yake. Sasa ukipita ukiona, jicho limeona mazingira ya nje, basi linapiga picha, linahifadhi foto ile, inakuja mpaka katika moyo, moyo unaanza kuharibika, mara nawe ukaanza kutamani. Ukisema nikihifadhi macho chini naona vitu vibaya vibaya vinaelea, acha niangalie mustawa al-ardh hapa, space ya dunia. Unakutana na kina mama wamevaa nguo zinaitwa khafafa, night dress ile ya kulala ndani, mtu ndo anatembea nayo barabarani. Nyie wenyewe ni mashahidi, ndo zama hizi hivi. Yaani nguo imemkamata mtu, inamuita mtu kufanya machafu. Na fundi cherehani utafikiri kasahau, na mafundi wamelazimika kushona nguo hizo, kwa sababu ukishona unavyotaka wewe upati wateja. Au kuna mshono unaitwa nguva, kuna mshono unaitwa mbuzi kagoma, unajua huo? Kuna mshono unaitwa kababu, kuna mshono unaitwa sina radhi. Na atakayevaa wallahi hana radhi kweli, si ya baba, si ya mama, si ya Mungu, ndo mkeo, ndo binti yako. Mpaka nguo za ndani zilizovaliwa una imagine kwamba ni rangi gani hizi. Ndio pale Mtume asema sinfan min ahli nar lam arauhuma, watu wawili ni watu wa motoni, sijawahi kuona miongoni mwa watu wawili, lakini alisema watakuja, na wallahi ni zama hizi. Katika watu hao sema nisaun kasiyatin ariyatin mailatin mumilatin. Allah, nisaun, kundi la mwanzo ni wanawake. Nikizungumza wanawake ni mamangu mimi na mamako wewe, dadangu mimi, dadako wewe, binti yangu mimi, binti yako wewe, shangazi yangu mimi, shangazi yako wewe. Ukisikia wanawake usifikirie labda majini, ni watu ambao tu wapo katika familia yetu. Peleka katika ndugu zako, koo yako, wamesalimika? Wafikiri hawakuhusu, wanakuhusu. Nisaun, wanawake, kasiyatin, wamevaa, lakini ariyatin, wamevaa hali wapo uchi. Mailatin mumilat, wakitembea wanavunjavunja vile viungo vyao. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke ni khafafa arq, yani ni mlaini mteke kuliko mwanaume. Kwa hiyo mwanamke ana sheria zake mpaka za kutembea. Qur'ani imesema fajaat ihdahuma Kanat tamshi ala istihya fajaat ihdahuma, akaja binti mmoja katika mabinti wa Sayyidina Shuaib au katika mabinti wa mja mwema, wakawa nakuja kwa Nabii Musa, asema kanat tamshi ala istihya, alikuwa ile mwanamke anatembea na aibu. Haya, mnajua mwanamke anatembeaje kwa aibu? Nikwambieni jamanini, si unaona nimenyamaza hapa. Kuliani kwangu akiwa anakuja men mwanaume huku na huku akija mwanamke, nitajua tu mwanamke ana athar, ana idraki kubwa. Zamani kulikuwa kuna Nokia zile zinaitwa 110. Ilikuwa ile Nokia ukiizima ukiwasha inalia tindi tindi tindi, mnazijua zile, watu wawili wanapeana mikono, kuna sura pale, lakini unajua mkono mmoja wa mwanamke mwingine. Kwa nini mmejua? Mliona kuna piko pale. Mwanamke ni bidhaa ambayo Allah aliona ina thamani na anataka ifichwe. Na wallahi wa billahi wa tallah, mwanamke anayejistiri ndo mzuri. Mwanamke akijistiri, nguo ni alama yake Allah, na kuvaa nguo ni alama ya radhi za Allah. Kwenda uchi ni alama ya laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame mzee Adam alivyoteleza, fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma, fazallahuma ash-shaytan, akapata zalal yeye na mkewe, akatelezeshwa na shetani. Ile kuteleza alijikuta vipi? Alijiona kumbe sina nguo, niko uchi. Yani kuwa na ghadhabu ya Allah ni kujikuta uchi. Wale wanaopenda kwenda uchi wanaona kama ni starehe, nawaambia Allah anasema peponi, wala kum ma tashtahi anfusukum, kila mnachokitamani peponi kipo. Hakuna kwenda uchi, kwa sababu kwenda uchi si kheri, ni laana ya Allah. Allah anamwambia Sayyidina Adam huko peponi, alla tajua fiha wala ta'ra, katika sura Taha nafikiri. Huko hutokuwa na kiu wala hutokuwa kwenda uchi. Hakuna uhuru wa kwenda uchi, hakuna misi 2000 na ngapi mtu kwenda uchi kutizama maumbile. Ili ni balaa kubwa sana hili. Sasa binti kutembea kwake wa Kiislamu, kwanza itakiwa atembee kwa kunyata minyato, alafu atembee hatua ndogo ndogo, sababu mwili wake ni mlaini mteke, ndo asilia yake. Akitembea hatua ndogo ndogo mwanamke, basi hawezi kumili na kutingishika, kwa sababu vile anavyotingishika mwili wake kuna athar, kuna nyoyo anazitetemesha, na vitu hivi Allah ameweka mipaka. Wa inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimuhu, kila mfalme ana mipaka yake. Mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyakataza katika ibtilaya na majaribio ya kiimani ya dunia. Mwenyezi Mungu ametuwekea limiti ya wanawake. Huwezi kila mwanamke akawa halali yako. Kwa hiyo mwanamke ambaye si halali yako, hata awe mtu mzima, kuongea naye, cheka cheka naye, kupeana naye mikono, kuhagi, kumbatizi, marufuku, unakatazwa sana. Huna kibali hicho, hajakipata kibali hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapataje? Kwa hiyo nguo za leo zinasababisha watu maadili kuharibika. Kwa hiyo ukitizama hapa katikati, moyo wako unapata ufisadi. Basi usiangalie chini wala hapa, hebu tembea siku moja uende juu kule, sawa eh? Mimi naangalia juu, wallahi hata ukiangalia juu husalimiki. Kuna mabango, yaani mtu hakuona kutangaza sabuni yake, vocha yake, sharti iwekwe picha ya mwanamke mrembo, tena paja liko wazi anaosha. Wewe ufikiri huathiriki? Leo mwanamke amedistroliwa na watu, tubaa wa tushtara, hajulikani ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, kuuza na kununuliwa, huku nkumdhalilisha mwanamke. Leo ili mziki uwe mtamu, wanaume watavaa nguo, Lakini watakuja wanawake nusu uchi, na wanawake ndio uhuru wanaotaka. Eti watu wanasema Uislamu unamkandamiza mwanamke. Antum damartumun nisa. Uislamu faharara almar'a. Uislamu umekuja kumpa huria, heshima mwanamke. Ukamletea nguo, vaa hizi. Ukamletea hijabu, vaa hizi. Kwa sababu dunia inaharibiwa na vitu viwili tu. Hata zile dola kubwa kubwa zinaharibu dunia kwa mambo mawili tu: pesa na wanawake. Ukiona pahala pameingia ufisadi, kuna biashara ya pesa na biashara ya wanawake. Ukimwona mwanamke katangulia mbele, nyuma yake kuna shetani. Mwanamke ni mshari wa shetani, na mwanamke ni silaha na wala si dhaifu. Mwanamke hata wale majambazi wakubwa wanashindwa kukamatwa, basi hutumiwa silaha ya mwanamke. Kwa hiyo leo ukiingia, vizazi vimekuwa vya kuona. Wallahi unakuta saa nyingine kuna picha zile za Kihindi, zile za songi, unamkuta mtu anacheza nusu uchi, kavaa kijinguo cha ndani, yani vile anavyocheza kama kuna kitu utaona vile, na watoto wanaona. Movu hizi za michezo tunasema hazina neno, lakini unakuta watu wanakisi, wanaonesha kupendana. Kwa hiyo mazingira ya nje tukubaliane ni mazingira ya ngozi. Huku nje ukiwa unakaa nje sana, utaanza kidogo kidogo, na wewe utaanza kutongoza, japo ushakuwa mtu mzima. Na wewe utaka kuzini, utaka kubeti, utacheza kamari, utakunywa ulevi kidogo. Sasa ulama wanasema ipo haja siku hizi za maizi kufungamana sana na misikiti, alafu tukishakutana kama hivi kuzungumza uungu mkubwa kwa kuokoa nafsi zetu, kwa sababu kama anavyosema Maalim Dimoso, wallahi sisi ni marehemu watarajiwa. Alaysa kadhalika? Miaka 100 iliyopita si mbali, hatukuwepo. Nani miaka 100 iliyopita alikuwepo? Okay. Miaka 100 ijayo pia hatutokuwepo. Hata mnune miaka 100 nyote mpo chini hapa mshaoza pamoja na mimi. Na pengine nkifa hichi kipande cha klipu hiki kitarushwa. Unaona alisemaga miaka 100 hatakuwepo. Ndivyo ilivyo. Hata huyo atakayeangalia klipu hii namkumbusha kabisa. Na wewe miaka 100 ijayo, inna lillahi. Tunacheza ndani ya miaka 60, 70. Ndani ya miaka hii nikwambieni sasa, nikwambieni ukweli, ndani ya miaka hii alopata kawa na magari, kawa na majumba, akawa na mapesa, alopata hajapata. Ndani ya maisha haya alokosa, we kila siku jamani, sisi ndio fungu la kukosa, hatujanywa hata asubuhi, hatucheki leo, mambo magumu, madeni haya. Hata alokosa hajakosa. Miaka miwili hii umepata nini? Nikuulizeni swali, uhai na umauti chenye uhakika ni kipi? Uhai na umauti chenye uhakika ni kipi? Kwa hiyo umauti uhakika. Asalala. Sasa mbona tunadili na kitu hakina uhakika? Unajua sipendi maneno makali, lakini bilaksi hatuna akili. Na haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema alqais akiyas, watu wenye bongo zao, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili ni yule anayedumu na kitu chenye uhakika. Man bana qabrahu qabla an yadkhula. Wewe umejenga Chanika, umejenga wapi? Lakini kaburi hujajenga bado. Una akili? Wallahi huna.
Kwa hiyo alopata na kufungua masikio, maana kuna watu dhikiri yao dunia tu, kila akiamka usingizi usiku halali moja kwa moja lazima afikirie nitatoka ni afu dunia ni shetani wallahi. Yani kadri unavyozidi kuzeeka ndo amal hope, na unavyozidi kujipa matumaini, inshallah nguvu zipo zipo. Una miaka 80 hapo, nasema nikipata kama miaka 5 mbele naweza nikatisua. Utisue nini we babu wewe? Yani dunia hii nakwambieni tena, kadri unavyozidi kuzeeka tamaa ya kufight ndo inazidi kuongezeka, kama hamjui. Tamaa inazidi, unaona kama ni kheri, unasema hata kuishi maisha mazuri, kumbe ni Ibilisi. Ibilisi mjanja, ataka mpaka ukifa taisa abdud dinar abdud dunia, umeangamia mja wa dunia wewe, umeangamia. Ibilisi hakuachi tena. Ibilisi anaanza kudili na wewe kadri umri unavyozidi kuondoka. Lakini watu wa imani wanasema maneno ambayo mimi na wewe hatuyakubali, wala watu wa dunia hawayakubali. Watu wa imani wanasema ile dunia ambayo tumeikosa tuikatie tamaa. Mnakubali maneno haya? Atasema kesha apata yule, kesha shiba ile yote, shibe ile. Na umri huu miaka 20 uliambia nikatie tamaa bwana, work is hard bwana, fanya kazi kwa bidii bwana. Lakini nakwambieni, na bahati mbaya sasa, ulama, ashuyukh, asatidh, mashekhe leo dunia ndio wameiweka mbele. Lakini wallahi nakuapieni, alama ya ulama waliopita sifa yao kubwa zuhud. Waliopita wote sifa yao kubwa dunia wameipa mgongo. Mtizame Sayyidina Ali Dhirar, Sayyidina Muawiya anasifu, anasema laqad raaituhu fi ba'dhi mawakifihi, nilimwona Sayyidina Ali katika baadhi ya itikafu zake za usiku na qiyamu. Arkha al-lailu sudurahu wa gharat nujumahu, ule usiku mkubwa mpaka nyota zimepotea. Anasema kana yastanisu billaili wa dhulmati. Wewe unapata amani ukipata shilingi 60,000 mfukoni, yeye alikuwa akipata amani usiku ukiingia na lile giza analisubiri. Sayyidina Ali nimemuona usiku tena, sema kana yamilu fi mihrab, nilimuona akiwa ana tamayul, sio kucheza dufu tu, ana mili, anapaparika, anahangaika katika mihrab, yani kwa ile shida, kama mtu kapoteza. Unajua kapoteza nini? Akhera tu, kapoteza thawabu tu. Yatamalmala tamalmala salim, akawa anahangaika kama mtu aliongatwa na nyoka. Si unajua ukingatwa na nge au na nyoka, vile mtu anahangaika, akhera tu hiyo. Wayabqa buka alhazin, akawa analia kilio cha huzuni kubwa. Kaanni asmauhu alana, hivi ninavyosimulia utafikiri namuona huyo msimulizi anasimulia hapo. Sayyidina Ali kishazikwa zamani. Yaqul, alikuwa amesema hivi, ya rabbana ya rabbana natadharau ilaik. Alikuwa anasema hivi, yani hilo neno ya rabbana ndio limemshughulisha, asema ewe Mola, tumeelekea kwako. Sasa dunia hii, thumma yaqulu lidunya, na hapo alikuwa ni president mwenzio. Thumma yaqulu lidunya, kisha anaiambia dunia, ilayya taghararti. Angalia maneno matatu, ilayya taghararti, ilayya tashawafti, hayata hayata ghurri ghairi qad batatuki thalathan. Hapa piga mstari hapa. Ilayya taghararti, unataka kunidanganya kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia ya udanganyifu. Sagodi anasema dunia inadanganya, wewe unasema dunia ina ukweli. Kakwambia nani?
Tupo tayari tudhalilike, tuumie, tuaibike, lakini lazima kieleweke katika dunia. Na hapo ushakuwa na maskini miaka 60, mara nyingine tayari ushakuwa na maradhi ya kensa, mara nyingine ushakuwa na ukimwi kabisa, mara nyingine ushakuwa sijui na maradhi gani. Una uhakika one day yes, wewe unaondoka, lakini bado Ibilisi akamwambia nguvu za kutafuta unazo. Tena ukiwa mzee unajua anakuambia vipi? We kuwa dalali, samanini madalali. Hii si kazi ngumu sana hii. Kila siku kuna hela naisikilizia. Kuna hela naisikilizia. Yaani kuisikilizia tu. Nasema ufanye maskhara mzee fulani, story hizo za mili. Kaenda pale kachukua waindi, wameuza container. Tutapata kama B moja hivi. Wewe nikikupa kama nitakupa kama 200, 300, mimi nikishapata zile milioni 600 nitakuwa wapi? Milioni 600 ni hela. Mwenzio anazo 600 mara kadhaa na haendelei, ndio dunia hiyo. Zuhudi iko wapi? Na ukiwatizama watu wote, pengine na sisi tuliokuwepo hapa, Allahu akbar, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, hakuna dua yoyote ya kuomba, dunia tu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, mipango yangu nifungulie, kile kibanda kisimame, Mungu na mimi. Hakuna hata, unajua kuna dua za muhimu na zisizokuwa za muhimu. Tabiina mmoja usiku kaamka anaomba dua za muhimu. Alikuwa katika dua zake akiomba asema, ya Rabbi, mimi sina daraja la kukuomba pepo, mimi siwezi kukuomba pepo, sijafikia daraja hilo. Angalia wacha Mungu hawa, tawadhu, ila nakupa tu habari, mimi moto siuwezi. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan. Akalia mpaka macho yakapasuka, kwa sababu chenye uhakika akhera, na anaishughulikia akhera hakosi dunia. Hili halipo, acha niape kidogo, wallahi wabillahi watallah, anayedili na akhera dunia hakosi, ila anayedili na dunia ahadi na hadithi ya Mtume hatopata ila alichokadiriwa. Wajaala baina ainaihi alfuqara, hiyo ndo zawadi utakaopewa. Allah atakupa pazia la ufukara mbele yako, hata uwe na nini unajiona mi bado. Shekhe, magari yote yanaoza huko, lakini mi bado. Hata kumnunulia mtu baskeli wezi, kwa sababu una roho ya kimaskini kubwa. Na matajiri wengi, kwa sababu mbio dunia ikawajia dunia inawapelekesha, basi kila siku wana mahesabu, nitafirisika lini, nitaumia wapi. Ndio unakuta tajiri hakosi sukari, hakosi presha, hakosi maradhi mengi, presha. Tena mimi nitakwambia usingizi hakuna. Siku moja tajiri mmoja alikuwa na harasa, mlinzi wake nje. Tamam. Saa 7 usiku kachungulia nje, kamkuta mlinzi kalala kwenye floor, ardhi ya cement. Anakoroma, hajalinda, kalala pale baridi. Yule bosi akamfuata babu yule Mmasai, akamwambia, we haulindi, kumbe umelala hapa. Yule kaamka akasema, sasa nishapoteza kibarua. Bosi anamwambia, wallahi una neema, natamani unawezaje kupata usingizi hapa kwenye floor? Mimi sipati usingizi siku ya 4, nimekunywa dawa na kichwa kishastopika. Yupo 6 kwa 6 chumbani kwake, master anachokitaka, kazungukwa na wanawake warembo, pesa, lakini dunia imempeleka hapo. Tilkumu dunia, dunia haijai kumwacha mtu, na dunia shoga yake ni Iblis. Ukiwa mtu wa dunia, moto unakusubiri, kwa sababu huna akili. Alkayes, mtu mjanja, hata ikimjia dunia yake anaitafuta akhera yake.
Banu Umayya walikuwa na branch yao huko, baadaye wakarudi Saudi Arabia. Akaja pale Amir al-Mu'minin, alipofika pale Saudia siku hizo mtawala akasema, afihi wa'idhun yu'awidhuna. Hapa tunaweza tukampata shekhe akatupa mawaidha kidogo. Angalia watu walioipa mgongo dunia. Yupo shekhe atakayetupa nasaha? Akaambia ndio, yuko mwanachuoni mkubwa. Akasema sasa watu wote wameitwa, rais anakuja. Huyu shekhe ina maana hapa Kiwalani hakujua kama mimi rais leo nakuja. Angalia watu wasiobabaikia dunia hawa. Maana sisi tunarogana na kutia na chura tumboni twende huko majuu. Hakuna majuu bana wewe. Basi kupitia jambo lile akaitwa yule shekhe akafika pale mbele. Alipofika pale mbele yule mtawala akamwambia, ya akhi, lima aljafa, lima aljafa. President anamfanyia maskhara, anamfanyia utani shekhe, ambia kwa nini tunatupana baba? Hakuna shekhe hapa Kiwalani hajaja kuniona, hakuna mwalimu, na wewe ndio mkubwa hapa, qadhi alqudha, lima aljafa, mbona hujaja? Macho makavu anamwambia wa rais, min aina aljafa, wala hamdharau, asema min aina aljafa. Haya, wanaoachana ni wanaojuana. Mimi na wewe tushai kukutana hata siku moja. Ni watu dunia haiwashughulishi. Tumetupana vipi? Ongea ulichoniitia. Akaambia sasa wafalme wa zamani wanajua mashekha wanajitambua, zuhudi ipo. Unajua ukiwa na zuhud hata tajiri una uwezo mkubwa wa kumnyanyasa. Mmenielewa vizuri? Heshima haipotei na atakuheshimu. Kuna shekhe wangu mmoja kipenzi nampenda, ni imamu, anaambia Othman Michael, mimi nina heshima yangu kwa sababu. Nikamwambia kwa sababu gani? Asema kwa sababu hata siku moja sikuwahi kumsujudia tajiri. Nisikilizeni maneno hayo mashekhe, maustadhi, make tunatamani hata kuwabusu na kuwabeba vichwani, wala hatusemi tuwadharau matajiri, tusiwasujudie. Kuna Mungu jamani, sisi ni watu wakubwa kuliko wao. Wao wanajenga majumba, sisi tunajenga nyoyo. Hii kazi ya mitume, kazi kubwa, daraja zetu kubwa. Akamwambia basi tupe waadhi Sheikh. Akaambia aniambie we mtawala, mawaidha gani? Zote zimejaa tu hapa, unataka nikupe nasaha gani? Sema. Akaambia limadha nakrahu lmaut. Angalia mfalme anaambia kwa nini tunachukia kufa? Na kufa ndo kitu cha uhakika. Le nakrahu lmaut. Akaambia liannakum, angalia message bila uoga, liannakum amartukum dunya wa kharabtukum alakhirah. Ambia hasa nyie viongozi, unajua kwa nini mnachukia kufa? Sasa mmeijenga dunia, mmeimarisha dunia, mtafikiri hamuondoki, na mmeiharibu akhera. Sasa mnaogopa kuacha mlipotengeza mkaende kukaa mlipoharibu. La ilaha illallah. Umeiona message hii? Mimi na wewe umejenga wapi? Dunia akhera. Tokea leo umeamka, akhera yako umeiandaa kiasi gani kwamba saatan pengine nikaondoka leo? Tuchukulie tu, hebu chukua hizi fikra za mimi na wewe, labda leo ungeondoka tu, magharibi haikufika, ungepokelewaje? Au leo ndio ile ahadi yako itakayokamilika ya kuzini leo? Tokea wiki nzima mmezungushana, sasa leo unaona kama kinaeleweka. Na shetani akwambia siku bado zipo, maliza maliza majanga yako, nenda msikitini ukaanze kulia pale, na miezi ya kheri inakuja. Kuna wasiwasi gani? Unapata tamaa tu maskini. Tena nikwambieni mabwana, usiseme Inshallah husnul khatim, nitakufa vizuri. Nataka nikwambie, Ibilisi anaona mengi, na Ibilisi si mjinga. Ukiona utamu wa vishawishi unakuzidia, ujue kufa kwako kupo karibu, pengine ndo siku hiyo hiyo. Yaani itakiwa ujiulize, mbona leo mtego mkubwa huu? Mbona wanawake wanaanza kunitafuta tafuta na wewe unapumbazika? Kwani mimi mzuri? Mzuri hatafutwi na wanawake. Mbona leo unaona mambo vishawishi? E bwana, kuna dili pale, tunauza tunapata pale, tunafanya hivi, mbona kama sielewielewi, mbona kheri zinanijia vibaya vibaya hizi? Angalia hata yule mdada na mheshimu kweli, eti anantaka tena, anaambia atanipa chochote. Yaani ukishaona ishara hizo, Ibilisi ashaona leo, kesho wewe unadondoka. Hata wale ukisikia mtu kafa gesti, kafa sijui wapi, alikuwa naamini naye atatoka, bado alikuwa wewe mtu mpaka kafa gesti, alienda ni mgonjwa. You can imagine, fikiria kidogo, kwani hawapo mpaka wanastiriwa? Kwani ufikiri alienda gesti mgonjwa? Mgonjwa anaweza akaenda gesti, alienda sahiha aljismi mzima, shahwaniyin, hana ugonjwa wowote, alijiona afya, dunia ikamghuri, hapa nakwenda natoka na muomba Mungu. Maskini alipokwenda hajui hata kifo kimekujaje. Kifo kinatangaza, asema mimi siogopi lawama, umeacha mtoto, we ni mtoto, we ni mkubwa, umeingia machuadi, sijui uko vipi, mimi sitizami. Na kifo siri yake Mungu. Ogopa jambo limebakia siri kwa Allah, ili liogope sana. Na nikwambieni ndugu zangu, kila siku khamsu marati, ili usilisahau. Huyu malakul mauti, mtoa roho, nikwambieni kila siku katika hadithi ya Mtume anatupitia khamsu marati, mara tano. Leo tushapitiwa, bado mara ya mwisho atakuja Isha pia. Kila kipindi cha sala yazuruna, kila kipindi cha sala lazima aje. Othman Maiko, rabbaika wa saadaika, aha, nimekuja kukutizama. Alfajiri umesali hujasali? Ah, umesali. Haya, tutakuja kuonana siku zako, tutakuja mchana tena. Othman Maiko, hey, dhuhuri imekupita, endelea, tutaonana kiyama. Kwa hiyo asubuhi alitutembelea, hatujui maskini. Dhuhuri alitembea, magharibi, hivi sasa Allahu Akbar, atakuja tena. Kila siku anatutembelea. Sasa wewe huogopi, wewe ufikiri uko naye mbali, adhana inakulilia au muda unaopita upo gesti, upo juu ya kifua cha mwanamke zania, anakuja malakul mauti anakuambia ndugu yangu wewe, tutaonana. Na hizi picha zote atakuonesha siku anakutoa roho. Akamwambia siku ile nilikuja mpaka pale unafanya hichi kitendo, mimi nilikuwa nakuona. Unasema ya Rabbi, wallahi ingekuwa najua ndo hivyo nisingeenda. Ndo maana wale wacha Mungu hawafanyi madhambi labda kwa bahati mbaya mno, labda hawaweki rekodi. Si tunaogopa rekodi mbaya mbele za watu, mbele ya serikali, hatuogopi rekodi mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Hiyo aya ya kwanza, sawa. Aya ya pili anasema kulla shay'in, kila kitu, ahsaynahu kitaba, tumekidhibiti kwa maandiko. Aya ya mwanzo. Aya ya pili, mali hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ikaja tena dhibiti ya pili hii. Tena siku ya kiyama kuna tisha, mtu asema kitabu gani hichi, hakiachi dogo hata kubwa. Tena unaona dogo lenyewe, ulipita pahala akapita mwanamke Leila, ukaona mguu wake, ile kuona ukaangalia, afu ukarudisha ukaangalia tena, ili nalo unaona limehesabiwa. Ah, ikiwa hili lenyewe limepita baba, yale mengine itakuwaje? Tena ole wake yule mtu ambaye wasema daftari lake litafunguliwa funguliwa hivi, yaani likifunguliwa ujue umeumia. Madaftari 99 yamewekwa katika shingo lako hivi, Maovu yako yanaonekana dunia nzima. Usione hivi vikanzu hivi, suna hii jamani, usione majoho haya. Siku ya Kiyama utaambiwa mheshimiwa wenu ndio yule. Sasa mnaona Allah anasemaje? Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Tafsiri ziko mbili, ambao wanamwamini Allah sawa, alladhina yu'minuna bilghaibi wanaamini mambo ya ghaib, mambo ya ghaibu, pepo, moto, malaika, Mwenyezi Mungu. Lakini maana nyingine ya tafasiri ni kwamba wakiwa mbele za watu, hata akiwa mbali na watu wako vile vile. Sisi tulivyo, tukiwa mbele za watu wetu wengine, tukiwa nyuma ya watu, watu wengine kweli kweli. Kwa hiyo tumemzuga, tunazugana wenyewe, lakini kila mtu bali insana ala nafsihi basira. Ukiwa nyuma ya migongo ya watu, ngoja sasa hivi tu saa 4 watu wamezima, uone habari zake, uone maisha yako. Uko na mkeo, watu hawakuoni, uwanja wako liwati, amali nzito baada ya shirki, amali hiyo la ilaha illallah. Lakini pia Ibilisi anaipambia, utaifanya tu, wake za watu, mabinti za watu, utafanya tu, bado wewe alladhina yuminuna bilghaibi haumo. Inatakiwa muumini vile ukiwa peke yako, hata ukiwa mbele za watu, ittaqillaha haithuma kunt, popote ulipo muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko pamoja na nyinyi. La yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Nyingine, yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbiuhum bima amilu ahsahu Allah. Hifdhi, ahsahu Allah. Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah asema yauma yab'athuhum Allahu jami'a, siku Mwenyezi Mungu atafufua watu wote, thumma yunabbiuhum. Kuna kitu kinaitwa khabar na kuna kitu kinaitwa naba. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Ukisikia habari ni kitu mara nyingine hakijathibiti, feki feki, lakini ukisikia nabaa, hata waandishi itakiwa wasipeperushe habari zao mpaka zifikie daraja ya nabaa, zina ukweli. Kwa hiyo habari ikija kwa nabaa ni jambo liko vile vile. Thumma yunabbiuhum, atawapasha habari, sio yukhbiruhum, yunabbiuhum bima amilu, kwa yale walioyatenda. Taadia, ahsahu Allahu. Angalia, ahsahu Allahu, alafu wanasuhu, ameadhibiti Mwenyezi Mungu, wanasuhu, na wao wameyasahau. Mmesahau mijidhambi yenu. Wallahu ala kulli shay'in shahide, na Mungu juu ya kila kitu ni shahidi. Siku ya Kiyama, sikilizeni ikhwa, tukiwa mbele ya mahshar, mtu ataletwa. Akiletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataelezwa aliyoyafanya. Atasema, ya Rabbi, mimi siamini kama nimefanya, wallahi sijafanya. Hawa malaika watu wabaya sana hawa, Raqibu na Atid, wamemsingizia. Malaika ambia, mmemsingizia? Asema la. Basi asema basi hakuna neno. Basi inakunjuliwa televisheni kubwa, kioo kikubwa, asogezwa mamako, asogezwa babako, asogezwa taifa lako, jamaa zako. Siku ya Kiyama watu wataonana. Alafu yale mambo yako unaanza kukunjuliwa mkanda wako, kuanzia unazaliwa, kuanzia unakuwa, mpaka inaonekana mbele ya mahshar. Wale watu waliokuwa ukijificha nao kwamba unajua mimi tena ni ustadhi, watu wakiniona hapa itakuwa mtihani, nikifumaniwa hapa itakuwa balaa ujue. Basi siku hiyo linaonekana moja baada ya jingine. Je, yule ni nani yule? Huyu ni nani? Yani kabla Hujasema tayari unakuta viungo vinaanza kukusemeza. Yauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Unakuta midomo haiwezi kusema tena, mikono inatoa ushuhuda, miguu inasema, vitu vinaanza mubashara, mpaka mtu anaanza kujipigiza hivi, mpaka ngozi asema, mpaka qitatun min lahmi, kipande cha utupu kinasema. Mtu anaanza kujipiga piga, asema qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Mtu anaiambia ngozi yake, haya, kwa nini mnatutolea ushahidi? Kwani tukiingia motoni nyinyi hamuumii? Qalu, viungo vinasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sio amri yetu, Mwenyezi Mungu mtaalamu, hakimghibu kitu kwake, ametutamkisha ambaye ametamkisha kila kitu. Wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun. Yeye ndo kakuumbeni mwanzo duniani huko, na hivi sasa mmerudi kwake, hukumu inaendelea. Sayyidina Ali akasema kuiambia dunia, ilayya taghararti, wewe usiokuwa na uhakika. Na huyu Sayyidina Ali tunayemzungumza kisha kufa jamanini, sawa, kafa, na leo tunamtaja kwa wema. Almar'u hadithun, mtu ni historia. Fakun hadithan, kuwa hadithi mzuri wewe. Wewe ukiondoka leo utasahaulika mara moja tu. Ya mwanaume hawi hivyo, Muislamu hawi hivyo tu. Acha athari njema, na ili uache athari njema ya kutajika, tengeneza hicho kipato utakachokipata hicho hicho, umo umo banana umo umo, jenga hata kijisima cha msikiti hapo, jenga hata madrasa msikitini. Kila siku watu wakumbuke dhikri yake ile pale, dhikri yake ile pale. Wewe tunakufukia na mambo yako kwa heri, huna historia. Ilayya taghararti, wewe dunia unanidanganya. Ilayya tashawafti, ewe dunia unajipendekeza. Haiata haiata, haliwi haliwi, ghurri ghairi, kamdanganye mwingine sio mimi. Afu akasema qad batatuki thalathan, dunia nimekupa talaka tatu. Nani kaipa miongoni mwetu dunia talaka tatu? Si unajua mwanamke akipewa talaka tatu, ukimwambia qad batatuki ya fulana, qad batatuki thalatha lianha la raja'ta fihi. Ukimwambia mwanamke nimekupa talaka tatu, hakuna kumrejea. Hakuna kumrejea. Kwa hiyo asili ya waja wema waliopita zuhud. Na Mtume kishasema izhad fi dunya yuhibbaka Allah, upe mgongo ulimwengu Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fi ma inda nnasi yuhibbaka nnas, na yape mgongo yale yalokuwepo mbele ya watu, watu watakupenda. Usiwe na kiherehere na mambo ya dunia. Ukisikia pahala pana misaada, pana sadaka, kaingia tajiri fulani, basi wewe akili haikupi, unanusanusa pale. Acha mambo hayo bwana wewe. Heshima ya muumini ukinai vya watu. Angalia kile kisa cha mwanachuoni yule aloambiwa limadha nakrahu almauti, kwa nini tunachukia kufa? Anamwambia presidenti, mmeijenga dunia, mmeharibu akhera, mnaogopa kwenda mlipoharibu mkabakia mlipojenga. Akaambia Salma Shit, meseji yako kubwa, niambie, niombe chochote. Anateka advantage, sawa, watu wa Ibilisi ndio hivyo, anateka advantage kwa cheo chake. Mimi ni president, niambie unataka nini? Nikufanyie shekhe wa mkoa? Nikufanyie shekhe wa kitongoji? Naweza nikufanyie imamu sehemu fulani, nikupe nini? Angalia message yake, ambia la tastati. Ambia nikupe nini? Ambia kunipa uwezi president, huwezi, huwezi. Akaambia la, naweza nikakufanyia fulani fulani, hebu niambie. Akaambia sawa, naomba uniingize peponi afu niepushe na adhabu za kaburi. Akaambia la, hilo siwezi, hilo la Mungu, niambie haya mambo mengine, martaba, daraja hizi. Akaambia Hata hayo unayoyaweza muache yule ambaye anaweza kila kitu, ndo atanipa. Wassalamu alaikum, kwa heri, akaondoka zake. Haya mawaidha kwa viongozi. Lakini leo kwa uroho wetu wa dunia, kiongozi anapotea na hatuna fursa ya kumkumbusha, bali ndio tunampalilia kwa wadu lau tudhinu fayudhinun wala tutii kulla halafin mahin. Utamkuta kiongozi hata zile sifa hana, utampumbaza tu na yatabakia pale. Kumbe kiongozi maskini hata kuoga janaba hajui. Kumbe Allah kakuletea umkumbushe wewe. Unajua kwa nini tunashindwa? Si kwamba hatuna ilmu, elimu tunazo, hofu ya Allah na tamaa ya dunia imeingia, na hii ndio harakati ya Iblis. Lakini Mwenyezi Mungu na Mtume mara zote wanatutangazia vita dunia. Aliuliza Saina Ali, Imam Shafi rahimahullah, ambia hebu tupe mfano wa dunia na akhira. Asema inna mathala dunya wal akhira kamathali al-mashriqi wal maghribi mahma izdatta li ihdahuma bu'da izdatta li ihdahuma qurba nuraqi'u dunyana bitamziki dinina. Asema nuraqi'u dunyana, tunaichana akhira yetu kwa kumekiti dunia yetu. Yani dunia na akhira imefananishwa kama nguo mbili. Una nguo mbili. Sasa kuna nguo moja ukivaa watu waambia unakuwa smart, unavutia, unapendeza. Ile nyingine ukivaa hupendezi. Sasa ile uloambiwa huipumzishi. Ukisikia kuna muhadhara unavaa hiyo, kuna darsa hutoi hiyo, unatembea nayo hii nguo. Ile nyingine kwa sababu huipendi, sasa hii unavaa sana, inachakaa, mara imekatika huku, unachukua ile mpya, ipo kabatini tu, unachukua kiraka unaweka, unakwenda darasa. Leo imechanika huku, unaenda kukata tena pale, unabandika. Mwisho hii inaisha na ya kabatini hakuna. Sasa hii dunia tumeifanya akhera ni nguo tusoipenda. Kwa hiyo dunia popote isiumbe. Anasema sahaba alivyokuwa dunia na akhera kwao, ilikuwa dunia kwao ni kama kubeba ndoo, sorry, ilikuwa akhera kwao ni kama kubeba ndoo kichwani, alafu dunia wamebeba kidumu. Unajua ukibeba ndoo na kidumu ukitaka kuteleza unakimbilia wapi? Niambie mwenyewe. Sasa sahaba walivyokuwa tabia yao, ikitaka akhera kuyumba kidogo wanatupa dunia, au wameishika akhera. Maslahi yao makubwa wamejiviki kwa ajili ya akhera. We angalia handhara, kijana mdogo kapata mke, hata hakumfaidi mke mpya, anasikia jihad, anasema ana ajid riha aljanna, nasikia jamani harufu ya pepo, niachieni nikafie huko. Akhera imehitaji, dunia haina nafasi. Au ndo wamefanikiwa. Alfauz walfalaha limtithari awamiri la, hakuna chengine. Kufuzu, kufanikiwa. Ndo maana nikakwambieni msidanganyane, alopata hajapata. Usiseme Othman Michael si ana magari mawili, hajapata shekhe, kesho anayaacha. Othman Michael si ana nyumba kule kajenga. Sasa ya akhi, nyumba unaijenga inaishi miaka 300, mimi naishi miaka 7. Nimepata nini hapo? Hamjaona watu wamejenga wakafa? Usijione dunia ndo ushafika hivyo. Tena dunia nikuambieni sasa, ukiona unazidi kufanikiwa ndo alama za kuondoka. Anasema sasa mfano wa dunia na akhira ni mfano wa mashariki na magharibi. Ukiwa karibu na moja utakuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na mashariki huwezi kuwa karibu na magharibi, utakuwa mbali magharibi. Wallahi, ukiwa karibu na dunia, shikeni haya maneno ya Imamu Shafi, ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira. Mshika mawili moja uponyoka, lazima ili mlielewe. Lakini ukiwa karibu na akhira utakuwa mbali na dunia, haitokuhuri, unaikanyaga kanyaga dunia, inajipendekeza tembendekeza, huna mpango nayo. Kuna kipindi Mungu anaiondosha miahwali, inakuja huyumbi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alituletea dunia yenye ahwali ya moto, ametulaza na njaa siku hizo. Ni dunia, si kwamba Mungu hatupendi, ni umbea wa dunia. Inaona ikituletea zile ahwali pengine tutaacha kuswali, ndio tunazidi kuswali. Na tukimuomba Mungu tunaomba pepo. Mimi nishafikia kipindi nikasema, wallahi hizi tabu hizi natamani siku moja Mungu anipokee nikapate raha. Basi tukihadithia na akhera tunasahau mpaka ile pressure zile za dunia.
Ndio maana akasema alopata hajapata, alokosa hajakosa, ila alopata baada ya kufa huyo kapata kweli, na alokosa baada ya kufa wallahi amekosa sana, kakosa. Maandalizi ni hapa hapa tu. Hii miaka 20 30 uliopewa ndugu yangu, unaweza ukatengeneza neema za milele au balaa ya milele mno. Dunia haijamwacha mtu kumtoa katika reli mbaya sana dunia. Ichukie, iponde, toa maneno, sema ile dunia niloikosa na ikatia tamaa. Sasa angalia, ukijua dunia ina matatizo, ikatukimbiza, ikatuletea shida, ikatuletea majanga. Yani unavyoniona mimi shawe kwa selo, sehemu kuna mikojo zile, yote hii ni dunia. Ndani ya selo na sala zangu, ndani ya kulala njaa na sala zangu, shida, dhiki, dunia. Ilivyoona dunia hapa imefeli, ikaja kwa upande mwingine, ikaleta neema, ikaleta mke, ikaleta hivi. Basi kila hii kinavyojileta mimi naitumia kwa ajili ya akhera tu. Umeelewa vizuri? Imejipendekeza, imeleta gari, imeleta hela ya mafuta, nitatia mafuta, nitakwenda zangu msikitini. Ndio maana akasema wala tajal musibatana fi dinina, sisi hatutaki mapungufu ya dini. Sisi tukikosa darsa moja tunaumia, kwa sababu Abdallah bin Umar kila akipata nafasi radhiallahu ta'ala anawahusia Waislamu, anaambia anayeshughulika na dunia, fa inna dunya kad irtahala mudbira, basi jamani, dunia ishaanza kutupa mkono wa baibai. Na anayedili na akhira, fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi akhira inatupokea. Kinachokuaga na kinachokupokea bora ni kipi? Kinachokuambia kwa heri na kinachokuambia njoo, bora kinachokupokea. Sasa anasema wa kullahuma banun, vyote hivi vina watoto. Dunia ina watoto, akhira ina watoto. Fala takun abna'ud dunya wa kun abna'ul akhirah. Alikuwa akiwaambia khairul quruni, sahaba wenzie, kila saa anawaambia maneno haya, msio watoto wa dunia nyie, kuweni watoto wa akhira. Imamu Shafi akasema ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira. Watu wakakolewa na maneno, waambie hebu tuongeze zaidi. Akasema maneno mahakumu, asema hiyo dunia awaluhu anaun wa akhiruhu fana, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftuqira fiha hazun wa man istughniya fiha iftutin. Ndio dunia hiyo, awaluhu ana. Na haya pia yamenipata na mimi. Asema dunia mwanzo wake shida, the first in heart. Kila mtu ana historia. Nilipofika Dar es Salaam nililala nje, nilipofika Dar es Salaam nilimwagiwa maji ya moto, nilivyoanza maisha nilipigika. Awaluhu ana, mwanzo dunia tabu. Hii dunia haina kuteleza tu, la, usinione hapa raha tu, yani nilivyozaliwa tu na mapesa we mwanzo wake shida, alafu wa akhiruhu, mwisho wake fana, kuondoka. Angalia ukorofi wa dunia. Asema halaluha hisabun, cha halali chake unachoruzukiwa kina hesabu mbele ya Mungu. Wa haramuha iqabun, cha haram chake kina adhabu. Man iftukira fiha hazun, atakayekuwa fukara duniani kila siku simanzi anahuzunika mpaka anapata madonda ya tumbo kwa sababu njaa, umaskini, tunapigika sisi. Wa man istughniya au wa man istaghna fiha iftutin, na atakayepewa utajiri na nafasi, wallahi amepewa mtihani mkubwa. Yani katika dunia, katika kila hali hujatoka. Uwe nacho ni mtihani, usiwe nacho ni mtihani. Uwe na mke ni mtihani, usiwe na mke ni mtihani. Upate umri mkubwa ni mtihani, na ukikosa umri kuna mitihani yake. Yani katika kila hali husalimiki. Hiyo ndio dunia. Imamu Shafi kwa kumaliza maneno anasema ishi humu duniani ukijua hivi kuna siku mbili, yaumun laka wa yaumun alaika. Sikilizeni maneno ya Imamu Shafi, ishi duniani ukiwa unajua yaumun laka wa yaumun alaika, siku moja ni yako na siku nyingine si yako.
Fa idha kana laka, ikiwa ni siku yako, yani mambo yamekuendea vizuri, dunia imekupa uso, dunia inakuchekea, mara nyingine inakuja hivi, yani idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas waalamu annaha taqallabu. Anasema dunia ikikuendea vizuri, basi jitahidi iwe nzuri kwa wenzio, usiwe mshamba, usikanyage na viatu kwa sababu mpata hela. Kikuendea vizuri, ifanye iwe nzuri kwa wenzio, kopeka, saidia, liwaza. Wa idha kana alaika, ikiwa imekuendea kinyume, mambo meusi mabaya, umezungukwa na mrundo wa madeni, fala tabjar, usibabaike, usione Mungu kakutupa. Qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha. Mwenyezi Mungu anampa ufalme amtakaye, humuondoshea ufalme amtakaye, humpa hiki amtakaye. Angalia, mtu mmoja alioa mkewe, wakawa wanaishi kwa mapenzi. Alikuwa tajiri mpaka siku nyingine akawa analishwa chakula kizuri na biriani na kuku na mkewe. Akapita fukara, akasikia harufu nzuri, akagonga, inda bilbabi miskina, jamani, omba omba huku. Akasema nipe bakora nimtie bakora. Akampiga yule maskini, ambia unaomba omba, unakuja kuomba mpaka chakula, wakati natafuta hela wewe ulikuwa wapi? Nenda. Siku zikapita, yule bwana mpaka akafukarika. Alivyofukarika mpaka mke akakimbia. Yule mke akaenda kuolewa sehemu nyingine na tajiri mwingine. Siku anakula na mme wake, akawa anamlisha kuku. Akasikia getini kuna gongwa, inda bilbabi miskinan yasal, jamani omba omba, msaidieni, Mungu atakulipeni. Yule mume akamwambia, mke wangu, shika huyu kuku kampe, mpe na hiki chakula. Yule mwanamke kaenda kumpa yule maskini, anarudi yule mwanamke analia. Yule bosi akamwambia, atabikina bidajaja tasaddaqa biha almiskin, hii sadaka tulompa maskini ndio unalia wewe mwanamke vipi? Ambia sio hilo, atadri mani sail, alokuja kuomba mlangoni umemjua nani? Huwa zaujul awwal, yule mume wangu alokuwa tajiri maskini we, yani kafukarika mpaka kaja kuomba chakula hapa, rehema imenshika. Angalia yule mume wake, ambia atadrina man ana, na mimi mumeo unanijua wa sasa, wa ana huwa sailul awwal, na mimi ndio yule maskini wa mwanzo mlonitoa na bakora na mume wako. Yaumun laka wa yaumun alaika, fa idha kana laka fala tabtar wa idha kana alaika fala tadjar. Poleni, nimeongea kwa jazba, sikuwa na mada leo, Sikuwa na mada leo. Leo yazungumza kama ni ya sawa, famin Allah, toka kwa Mungu. Kama yamepinda pinda ujana tena na hisia za kibinadamu, lakini nia yangu kuu tuipuuze dunia. Dunia si chochote, imewadanganya wengi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yattabi'una alqawla, minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tupate adhana insha Allah. Baada ya adhana basi toshe, kama kuna maswali tutauliza, au bado muda wa adhana?